Yes.
Yes, habari ya leo mkubwa.
Nzuri sana. Nikusaidiaje?
Nimekuja interview, nilikuwa nimeona kazi imepostiwa mahali, nikapiga simu nikaambiwa nikuje hapa.
Mhm. Mm. Wewe ndio ulipiga simu ama ulipigiwa?
Nilipiga simu, mimi ndio niliona kazi.
Mm. Mm.
Nikasema wacha nipige simu juu naihitaji.
Mm.
Nikuje.
Okay. Sawa sawa. Unaitwa majina au unaitwa nani?
Naitwa Development Kuomoka.
Development. Hiyo ni jina wazazi waliona tu wakupee.
Development Kuomoka. Hiyo jina mahali imetoka hata usitake kujua.
Mm. Mm.
Ni ile maendeleo nimefanya zile kampuni nimetoka.
Eh. Naona uko smart sasa. Sasa kwa nini na nywele iko na shida gani?
Asante. Hiyo hata isikushtue mkubwa.
Mm. Mm.
Nimetoka ni ile haraka haraka. Unajua kuna ile haraka haraka unaweza fanya. Ukitoka kwa nyumba unafikiria kama kuna kitu umesahau, unaona hapana.
Mm.
Sasa hiyo ndio hiyo.
Sasa hebu leta leo hizo makaratasi sasa niweke hapa ndani.
Pole. CV.
Mm.
Sawa. Mimi sitembeangi na zile makaratasi za kuandika.
Mhm.
Niko nakuanga na proof. Ile evidence. Kingo?
Ah, ndio huyu.
Mm.
Hata nikwambia huyu jamaa. Hii ndio CV yake.
Wewe unaitwa nani?
Anaitwa King'oo. Walking CV himself.
Wewe ndo CV.
Eh.
Anaitwa
Ataingiaje hapa ndani?
Kingo anakuexplainia unaandika.
anaitwa huyu jamaa kwani anaitwa Development Bomb.
Huo ni mkubwa.
Haya, hebu ongea hii wacha CV.
Wacha kumuita jamaa. Wacha kumuita jamaa.
Wacha CV ongee.
Anaitwa Development Bomb.
Mm.
Education background.
Mm.
Ulisoma akamaliza. Hiyo mambo ingine utajionyesha kwa
Mm.
Kazi umesahau Kingo, amesahau
kazi yako wacha ngoja kwa.
Mm.
umekuwa manager Inda kwa kanini kwa muhindi miaka 6.
Ina miaka ngapi? Ndio.
Mm.
Yes.
Hiyo ni ile kampuni yenye tulitoka.
Na nini ilifanya utoke huko?
Unajua
Hata Kingo unaweza mwambia ni mshahara ilikuwa kidogo.
Mm.
mshahara ilikuwa kidogo sana bwana. Lakini najua huyu atatengeneza mambo.
Mm.
Wacha mimi nielekee sasa.
Kingo ngoja, ngoja, ngoja Kingo.
Hebu.
Kingo kitu moja hujui mkubwa.
Mhm.
Kingo anaongeanga hivyo lakini anakuanga my personal assistant. Hata nikienda nikipata kazi mahali.
Unatembea na yeye.
Kwa hivyo pia wewe unataka kazi.
Unajua sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Mhm. Mm.
Nimemaanisha nikienda tu mahali.
Mm.
Akitembea mimi natembea.
Na sasa hii ni maajabu ya Mungu hii. Hii ni maajabu. CV watu mtu anatembeanga na makaratasi. Wewe hey, hey.
Nakwambia hiyo nino, unajua nimeangalia nikaona wacha nikuje na kitu mpya mgeni.
Hiyo unajua ijaonekana.
Wacha nikwambie mkubwa, siku hizi watu wanadanganya sana.
Sana.
Wanadanganya sana. Ati mtu anakwambia working experience ati sijui amekuwa mkubwa wapi, sijui amefanya nini. Na hiyo unaweza pata ni uongo, hata huyo hakuna mahali haja.
Sasa mimi ni testimony, walking testimony.
Sasa wewe ndakuweka kwa wardrobe.
Wewe Kingo, sasa wacha mimi niende huku.
Utaishi hapa? Utakuwa unaishi hapa?
Kingo mkubwa.
Wacha lakini unikumbuke.
Eh.
Angalau umeona Kingo amesema mambo ya ukweli.
Unikumbuke, unikumbuke.
Siwezi kusahau Kingo mkubwa.
Sasa fanya hivi. Hiyo maneno yako ni ngumu. Nimeona kazi unajua kufanya.
Lakini mkubwa si umeona hata unaona ile courage yenye nimekuja nayo mkubwa, unaona
Utachapa kazi vizuri. Fanya aje? Fanya aje? We unafaa kuanza kazi next week. Huh? Next week hakikisha uko hapa by saa 12 asubuhi.
Asante sana mkubwa.
Mm.
Mimi napenda watu kama wewe wako straightforward na wanapeana ka asante.
Siko straight.
Sorry.
Eh.
Nimeshukuru mkubwa.
Mm. Sawa, saa 10 na ngapi?
Na mbili na nusu.
Nusu imetoka wapi?
Sorry, saa 12 na kwota.
Mm. Wewe utafanya kazi vizuri kweli?
Pole mkubwa. Saa 11 na
Alafu hiyo nywele ukumbuke kufyeka.
hiyo nitalainisha mkubwa.
Sawa sawa.
Asante.
Mm.
Haya, uwe na siku njema.
Hata mimi nimemaliza naondoka.
Haya.
Ningoje twende hivyo.
Asante.
Tununue lunch.
Mimi ama wewe?